Dodoma. Waratibu wa tiba mbadala wa halmashauri wametakiwa kuelimisha waganga wa tiba mbadala juu ya sheria, miiko na maadili pamoja na usafi wakati wa utoaji wa huduma. Hayo yamesemwa leo Machi 10 mwaka huu na mkurugenzi wa tiba Dr. Omari Ubuguyo wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya siku 2 kwa waratibu wa tiba asili jijini Dodoma. Matumizi ya huduma ya tiba mbadala yameongezeka ikiwa zaidi ya asilimia 60 wanatumia huduma za tiba asili kabla ya kwenda kwenye huduma za kisasa. Kilimanjaro. Wananchi wa kata Kaloleni manispaa Moshi mkoani hapa Kilimanjaro wametakiwa kutoa ushirikiano katika zoezi la anwani za makazi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Akizungumza na Kili FM Habari mapema hii leo, mmoja wa viongozi katika kata hiyo Nasibu Abdalla Mariki amesema ameendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya zoezi hilo, hivyo litafanyika kwa ufanisi. Simiyu. Mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Somanda wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, Halo Malugu mwenye umri wa miaka 14 amejeruhiwa baada ya kushambuliwa na fisi wakati akienda shuleni. Tukio hilo limetokea leo Machi 10 mwaka huu asubuhi katika mtaa wa Izunya wilayani Bariadi wakati mtoto huyo akienda shule. Kigoma. Wananchi mkoani Kigoma wameitaka serikali kuhakikisha vyeti vya kuzaliwa vinapatikana kwa urahisi ili vitumike kama kielelezo cha wasichana kuwa wametimiza umri wa kuolewa na kuondoa ndoa za utotoni. Katika mkutano wa utoaji elimu wa kupinga ukatili, wananchi hao wamesema kutopatikana kwa vyeti vya kuzaliwa ni changamoto nyingine ambayo inafanya wasichana kudanganya umri, hivyo kuolewa wakiwa hawajatimiza umri sahihi wa kuolewa. Huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari kamili, msikilizaji, usiache kusikiza ifikapo saa 12:30 za jioni. Mimi ni Elizabeth Njau, ninakusihi msikilizaji, endelea kusikiza Kili FM Radio kwa maendeleo ya kanda kaskazini na dunia kwa jumla.
Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.